Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kuendeleza sakata ambalo kwa sasa hivi linaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni, na hapa hivi ni kutokana na ujumbe ambao mwanadada Zarina Hassan Zaza Boss Lady leo kaweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na wale watu ambao wanaamini kwamba yeye waga na feki maisha. Ameweza kuambia kwamba jamani, si feki maisha, napiga picha ofisini kwangu kwa sababu ndipo napofanyia kazi, napiga picha nyumbani kwangu kwa sababu ndipo ninapoishi, napiga picha na magari yangu kwa sababu ndiyo niliyoyanunua.
Sehemu ya kazi.
Sasa kuna huyu Chibu Dangote ambaye yeye hakumuelewa vizuri, alikuja kuandika kwamba Zarina Hassan ukisema hivyo unakuwa unakosea kwa sababu kama wewe umebarikiwa ya kuna mtu ambaye amependa maisha mabaya.
Kosea. Hakuna mtu anayependa maisha mabaya,
Kwa hiyo kama wewe umebarikiwa basi mshukuru Mungu, usiwaseme vibaya wenzio.
usiwaseme wenzio.
Sasa komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Kuna mwingine anasema kwamba sasa Zari alikuja kumjibu huyu Chibu Dangote akasema kwamba Chibu Dangote, kama haikuhusu tafadhali subiri post nyingine.
Yeah. Subiri posti nyingine.
Sasa comment za watu hapa ni nyingi, tumetoka kukuletea kwenye content ambayo imepita, lakini hii hapa bado pia tunaendelea na majibu ya watu. Kuna huyu hapa anasema kwamba Zari is the boss lady, wewe ni kiboko yao. Kuna anasema kwamba Zari nakupenda ujue. Kuna anasema kwamba Zari is the boss lady, kwa kweli Zari kaongea pointi kweli, mtu hawezi piga picha hoteli nyota 5 akati anafanya kazi mgahawani, kwamba huwezi ukapiga picha kwenye hoteli ya nyota 5 wakati
Unajua kuna watu mara airport anapiga mapicha mara wapi, yani hata kama anasafiri anataka kuonyesha kwamba mimi maisha yangu ni classic, kumbe maisha yako halisi sio yale, unaona?
kweli ya unaona. Kuna mwingine anasema kwamba Chibu Dangote, Mungu anakupa kutokana na limiti uliojiwekea. Anasema kwamba kama hauna limiti kubwa basi utapewa kutokana na kiwango chako, na msimsingizie Mungu jamani. Kama umependa kuwa maskini ni wewe tu, na ukipenda kuwa tajiri ni wewe tu. Kwa maisha ni kupanga mwenyewe.
Maisha ni kupanga.
Kuna mwingine anasema kwamba Chibu Dangote, kama nimemuelewa vizuri akumnanga mtu, lakini kwenye kauli zake inaonekana anasema mtu kwamba anasema kila mtu alizike kwenye maisha yake.
Yeah.
Unaona kwamba hakumnanga mtu Zarina Hassan, bali kwenye kauli yake anasema kwamba kila mtu alizike na maisha yake.
Alizike na maisha yake.
Kuna mwingine anasema kwamba Zari is the boss lady, very true mama Bonge. Kwamba very true mama Bonge moja la caption. Anasema kwamba kuna watu umewagusa kweli, respect to you. Kuna anasema kwamba Chibu Dangote, nadhani umemuelewa tofauti, soma tena bro posti. Kuna anasema kwamba Chibu Dangote, wakubali hiyo hali na wapige picha hivyo hivyo, wajikubali jinsi walivyo. Kuna anasema kwamba Chibu Dangote, na kingine unaweza kuzitafuta mali kwa bidii lakini usifanikiwe. Unaona kuzitumia, anasema kwamba usifanikiwe, kwamba mtu yani kwamba unajua mtu unaweza ukatafuta pesa kwa bidii lakini
Tumie pesa alafu ukazipata, alafu ukishazipata tu ushinde kuzitumia au maisha yako ndio yakaishia pale.
au unaweza pia ukatafuta lakini usifanikiwe kuzipata.
Kweli, yeah.
Unaona, kuna mwingine anasema kwamba Chibu Dangote nadhani kawaambia wanaosema ana feki maisha ndiyo inayowahusu hii caption. Kuna mwingine anasema kwamba ana majibu kwamba anamjibu anayemfuatilia katika maisha yake na nyie mmezidi sana kumwingilia. Kuna mwingine anasema kwamba Chibu Dangote alichokisema Mama T, kila mtu anaposti kutokana na mazingira anayoishi. Kama wewe ukitoka sokoni, nyumbani, saluni, basi unatakiwa kuposti mazingira hayo hayo ya nyumbani au sokoni, maana muda wa kutoka kwenda sehemu nyingine ni mara chache sana, ila uwezi ukatoka nyumbani ukaenda uende posta ukapige picha uposti alafu urudi sokoni, huo utakuwa una feki maisha yako, wakati sio location yako uliojipangilia na kila siku. Au nimekosea Zari the Boss Lady? Unaona kwamba huyu hapa amejaribu kuandika vibaya, lakini tumemuelewa kwamba siku zote bwana, mtu unaposti kitu kutokana na mazingira ambayo unaishi, ya sokoni, kama ni nyumbani, kama ni wapi.
Na mazingira yako ya kazi unayoishi. Sio kwamba unauza nyanya sokoni alafu toke pale sokoni uende ukapige Picha Posta au tena urudi kufanya biashara yako kwamba mimi nilikuwa si nini nafanya kazi posta, kumbe unauzaga nyanya.
Posta. Kweli.
Inakuwa sio poa.
Mwingine hapa anasema kwamba Chibu Dangote, nahisi hujamuelewa alichokieleza. Maskini wengi wakiona matajiri wapo kwenye lifestyle yao wanawaita fake life. Kwa sababu ile lifestyle yao reality sio kama hiyo. So nadhani rudia ujumbe kusoma upya. Kuna mwingine anasema kwamba Chibu Dangote, soma vizuri uelewe, usilaumu, pambana kutafuta mzee baba. Kuna mwingine anasema kwamba Chibu Dangote, soma ujumbe wake vizuri uelewe. Kuna mwingine anasema kwamba Chibu Dangote, soma uelewe, acha kuonesha ujinga wako kwa posti za watu. Kuna mwingine anasema kwamba Zari the Boss Lady, you know what you did, big up Mama T. Kuna anasema kwamba Chibu Dangote, ndio uridhike na majaliwa uliopewa na Mungu, usifeki maisha ya wengine. Kakosea nini sasa hapo? Kukwambia muishi katika maisha yenu halisi, msifeki maisha ya watu wengine ili muonekane the boss lady. Pigana na njaa yako utafika. Acheni maisha ya kuiga mambo ya Insta. Kuna mwingine anasema kwamba Zari the Boss Lady, thank you Mama T kwa jibu lako swadata. Kuna anasema kwamba Chibu Dangote amekosea wapi sasa? Hebu soma vizuri uelewe. Soma uelewe vitu kwa ufasaha. Hayo ni majaliwa yake ndiyo anayoishi. Kuna mwingine anasema kwamba Zari the Boss Lady, you know what you did. Hayo amerudia. Kuna mwingine anasema kwamba Chibu Dangote ndio muache wivu, hajakosea chochote. Ukweli kama kajaliwa acha oneshe. Kuna mwingine anasema kwamba Chibu Dangote, Mungu alisema tufanye kazi, acha kihusisha Mungu kwenye uvivu wako.
Asihusishe.
Acha kuhusisha Mungu kwenye uvivu wako.
Sababu Mungu mwenyewe anaagiza mfanye kazi. Na anasema kwamba asiyefanya kazi na asile.
Na asile.
Kwa hiyo Mungu anasema kwamba tufanye kazi kwa kweli. Kwa hiyo yeye anakuambia alifanya kazi na amepambana kwa muda mrefu sana kufikia maisha alionao sasa hivi Zari.
Kweli.
Kwa hiyo na sisi anatushauri kwenye ile caption yake, anashauri kila mtu aishi katika maisha yake na tufanye kazi kwa sababu kila mtu amepewa masaa 24.
Tupige kazi. 24.
Kwa masaa yanafanana.
Kweli. Kuna mwenzao kwamba Chibu Dangote hana alichokosea, wewe ndio kumuelewa, umekurupuka kujibu majibu, umekurupuka kujibu majibu makubwa ya watu kichwani ni zero. Kuna mwenzao kwamba Chibu Dangote, he wewe kumbe Zari the Boss Lady kakuchamba wewe mtoto wa kiume, toka lini ukachambane vijana, vijana umekuja kuaje kwa sasa hivi jamani? Kuna mwenzao kwamba Chibu Dangote utakuwa hujaelewa posti. Kuna anasema kwamba Chibu Dangote, kama hujaelewa bora ukakaa kimya. Alichokosea nini hapo? Be positive bwana. Kuna mwingine anasema kwamba Zari the Boss Lady, I can't with these people. Kuna mwingine anasema kwamba Chibu Dangote, wakati mwingine sio kushukuru jamani. Zari the Boss Lady anafanya sana kazi na ndio chanzo cha mafanikio yake. Zari the Boss Lady ameshawahi kusema yeye anamjua Ivan yule wa chini kabisa. Which means amestruggle na yeye kufikia hapo alipo. Sasa wabongo wanawazaga Zari Diamond Platnumz ndio aliyemweka mjini. Jamani, huyu dada anafanya kazi, ana haki ya kuishi maisha anayoyataka yeye, maana anajishughulisha sana. Ukistruggle mbona hata wewe utakuwa kama yeye. Hapo cha muhimu ni kuangalia jinsi gani ya kufanya ili kupambana kutafuta pesa. Kuna anasema kwamba hujaelewa wewe Chibu Dangote hata kidogo. Hebu rudia tena kusoma. Kuna anasema kwamba Chibu Dangote kaka hujamuelewa. Hebu soma tena ujumbe. Maana akasema kama wewe huna hela ishi maisha yako hayo hayo ya chini. Na yeye pia hajasema ana mapesa mengi, lakini ndo maisha yake hayo, ndo maisha yake hayo kila siku waga anayaishi. Akasema kwamba hope you understand there is boss lady. Kuna anasema kwamba umeongea point sana Mama T, kila mtu apambane na maisha yake. Kama mwenzio ana fake life na wewe jaribu, lakini aliye kuzidi kakuzidi tu. Kuna mwingine anasema kwamba Chibu Dangote hajakosea chochote kusema, akasema kweli mtu katafuta maisha yake kwa hali na mali. Kwa sasa na huyu ameunganisha Anakula matunda yake, sijui ameunganisha sana maneno huyu, nashindwa hata kuyasoma.
Anakula matunda yake.
Kuna anasema kwamba Chibu Dangote achana na mchongo wa huyo mwanamke, so shika yako bro, kwa sababu hakuna mtu aijuae kesho yake, so sema neno tu na kufikiria. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.